Mungu anaweza akakupa jambo na uliona zito sana, unakabili kufanya kazi kubwa sana. Ikiwa utamtafuta Mungu, anaweza kukupa njia nyepesi ambayo hutatoa jasho, lakini utafikia njia zako. Katika maisha yetu tuliyoko wanadamu, yako mambo mengi ambayo lazima tuyapite. Yaani hata kama hutaki utahitaji kupita. Yanaweza kuwa ni magumu mno, lakini ili uweze kupita kwa urahisi unahitaji kumsikia Mungu. Njia zinaweza kuwa nyingi za kusofu, lakini Mungu aweza kukupa nyepesi ambayo utaiweza. Hata Musa alipohitaji kupambana, alipomsikia Mungu, Mungu akamwambia una nini mkononi mwako? Akasema nina fimbo. Kumbe Mungu aweza kutumia hata mambo tulionayo kutuvusha. Kwa la kwanza la msingi kumsikia Mungu. Ndio maana tunahitaji kuwa na muda na Mungu. Mungu anasema nasi katika maeneo yetu. Hasemi nasi kwa sababu tunahitaji kuhubiri. Hasemi nasi kwa sababu tunahitaji kuomba. Anasema nasi katika maeneo yanayotuhusu. Musa, Joshua alikuwa ni kiongozi wa kiroho, akasema naye kwa mambo ya kiroho. Ukiwa wewe ni mkulima, atasema mambo ya kulima. Ikiwa ni mfanyabiashara, atasema naye katika habari ya biashara. Maana kila aliyemwamini Mungu, Mungu anataka awe bingwa. Yaani katika hali zote tunayopitia, Mungu anataka maadamu mtu wangu yupo awe juu. Mungu akamtamkia baraka Yakobo. Mpaka leo hii kokote waliko Israeli ni mashujaa. Kwa tunahitaji kusikia Mungu kwanza. Ushindi huanza kwenye kusikia ahadi za Mungu kwanza. Ahadi za Mungu ndio msimamo wako wa kushikilia. Wakati mwingine unapambana vita, unaona kila dalili inaonyesha hapa hakuna kitu, lakini ukishikia ile ahadi ya Mungu, ukishika kile Mungu amesema katika hicho, ukishikilia ni msaada. Ndio maana hata unapokuwa kwenye maombi, chukua mstari unaunga mkono hoja yako. Hii mili inatoka kwenye udongo hii. Wakati wote tunanena mambo ya udongo. Tunamhitaji Roho Mtakatifu aseme nasi, ambaye asili yake ni Mungu na Mungu ni wa milele. Ndio maana tukimtaka yeye, hata kama shetani anasema nakufa, sifi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa milele, maneno yake ni ya milele, naye ndiye anatia uzima. Yeye kusema kuna shida, Mungu anachosubiri ni kinywa chako wewe. Wewe ndiye nabii mkubwa wa maisha yako. Wewe ukisema sifi, Mungu anaangalia kinywa chako. Mungu anapotoa mafunuo, ujue kuyatii na kuyafuata kwa wakati. Mungu anapotukupa uelekeo. Mwingine anasema mchungaji Mapamba, swala la maono sio hoja. Mungu anataka useme naye. Hakuna mtu ambaye Mungu hasemi naye, ila watu hawajajua wapi Mungu anasema na wapi hasemi. Halo? Na shida kubwa watu hawapati nafasi ya utulivu na Mungu. Na njia nyepesi ya mtu kupata nafasi ya kumsikia na Mungu ni pale unapo nafasi ya wewe kutafuta Mungu ukiomba ukitulia. Si unaomba uko simu umeweka pembeni, imeita tu halo, wewe jiburudishe tu wewe. Utakuwa unaomba lakini kusikia Mungu. Mungu anataka mtu aliyetulia. Ndio maana Mungu alikuwa anawaendea kwenye bustani ya Edeni, alikuwa anaenda, Biblia inasema muda wa jua kupunga. Tafsiri yake muda ambao akili ya Adamu imepumzika, haiwazi lishe, haiwazi jambo lolote, imetulia. Kwa Mungu anatafuta muda wa utulivu, lakini anasema na watu. Na moja jambo ambalo Mungu anasema na watu, anasema kwa njia ya sauti kutoka moyoni mwenu. Na ndio maana kuna mambo unasikia wakati unapotulia na Mungu, unapata uamsho wa kupata mambo ya kimaendeleo. Huo ni ujumbe wa Mungu juu yako. Lakini Mungu anasema na watu. Uwe na muda na Mungu, hii itakusaidia. Na ndio maana hata Mungu hawezi kusema na wewe. Mungu anasema na watu wenye utulivu. Nafasi uliyopewa sasa mpaka ukaokoka, maana kuna nafasi sasa wewe ya kuwa na muda kumsikia Mungu. Mungu huyu atakuvusha, maana ukitazama ushauri wa mzazi inatosha kama faraja lako, lakini hana wakati kwamba ye mwenyewe maisha yamekwama. Halo? Sasa neema ya wokovu ikusaidie kukutoa wewe kutoka mahali ulipopatikana mpaka kwenda hapo. Na wewe sasa huna muda wa usikivu na Mungu.
Nikisema jamani, kanisa hapa, kanisa letu hapa tunahitaji watu wawe na muda wa kufika kanisani kuomba. Yaani unafikiria muda wa ibada tu. Jifikirie kwa unashindwaje mwaka mzima, mwaka mzima hujawahi kuitoa wala siku moja. Hii nataka kusema na Mungu juu ya maisha yangu. Nataka kusema na Mungu juu ya ndoa yangu, juu ya watoto wangu. Yaani mwaka mzima unaishi. Au unasema unajua maisha magumu. Hata Mungu anakutazama, anawaza huyu nilivyomuumba sijui amekutana na nani huyu. Baba yako Mungu yuko, hujawahi kumshirikisha, alafu unatuambia sisi maisha magumu, maisha magumu. Magumu kwa sababu kichwa maji. Pata muda na Mungu. Usimuulize Mungu juu ya karama tu za Roho Mtakatifu. Kuna mambo mengine unatuachia sisi. Wewe muulize Mungu juu ya mambo yanayokuhusu. Yaani mchungaji alisema tufunge, anatufungisha, kwa anakufungisha kwa faida yangu. Lakini unasaidika wewe. Yako ambayo Mungu anataka kusema na wewe. Maadamu umezaliwa, wewe tayari ni kiongozi wa familia. Hata kama ni kijana, kuna wakati utakuwa kiongozi wa familia. Mungu anahitaji kila mtu aliyezaliwa duniani ameletwa kwa kusudi maalum, ambalo kusudi hilo aliye na siri ya hiyo sio baba yako wala mama yako, ni Mungu ambaye Mungu anataka uwe na muda naye. Halo? Yaani kila mtu aliyezaliwa kuna kusudi, na kuishi nje na kusudi, maisha yatakugonga, hali itakuwa ngumu, lakini ukiishi kwenye kusudi, hata kama kipato chako ni kidogo, utaishi kwa amani na furaha, maana unatembea kwenye nia. Maana amani inaumbwa na Mungu. Mungu ndiye anakujua wewe, ili mwanangu utembee vizuri, laini yako hii hapa. Ukitembea kwenye laini yako, hata kama kipato kizuri, lakini una amani, una furaha, una tabasamu, una familia iko safi, unaona Yesu ni Bwana. Na hiyo ndio unatafuta. Kwa maneno haya, hata hivi ninavyozungumza, Mungu anataka kukuinua kupitia njia hiyo ambayo imefichwa. Hiyo Mapamba haijui, hiyo nani haijui, lakini Mungu alijua kabla hujazaliwa. Asemapo juu ya Yeremia, na alikujua kabla hujaumbwa katika tumbo lako. Wewe ndio mgeni, ila kwa Mungu alikujua kabla hujazaliwa. Baba yako na kushangaa, alitegemea wa kiume umekuwa wa kike, lakini Mungu alikujua. Wakati mama alitegemea wa kike, leo ni wa kiume. Hoja sio hoja, Mungu ana habari na wewe na njia yako iko nyeupe. Hoja unateseka, hujaikuta laini. Itafute laini. Itafute laini. Mimi kazi hii naifanya kwa raha zangu. Yaani mimi kazi naifanya. Yaani wengine mara nyingi unasema mchungaji tunakuhurumia. Nyie mimi niko comfortable. Hey. Ukipata laini, maisha safi. Mimi hapa maisha safi hapa mwanangu. Hello? Mtu mmoja alinifuata, mzee, tunaomba urudi kwenye kazi yako, tunaona maisha yako yanashuka. Nilitafuta amani moyoni. Mimi hii ndio amani hii. Amani ya moyo ina nguvu kuliko mali. Kuna watu wana mali hawezi kula kwa sababu amani haipo. Kuna watu wana magari hawezi kupanda, maana kipanda anasikia kama vile anaenda kupata ajali. Lakini mimi nina amani. Kama ninacho kidogo au kikubwa nakishiriki kwa amani.